Amani iwe kwenu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tutumie muda huu kumtukuza Mwenyezi Mungu ambaye ndiye aliyetupatia uhai na kwa njia ya mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo uhai wetu unapata thamani kwa kifo na ufufuko wake Kristo Bwana. Ni Bwana huyo ambaye alikuja ili atukomboe, atufundishe namna ya kuishi kadri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, atufundishe namna ya kujipatanisha na Mwenyezi Mungu. Alipenda aache watu watakaorithi hiyo kazi ili hatimaye waweze kusaidia ulimwengu, ili ulimwengu ufanane na kila ambacho Mwenyezi Mungu alipenda tangu awali. Na hivyo basi kanisa limekuwa likifaidika na uwepo wa wachungaji. Tunaomba lifaidike na uwepo wa hawa vijana wetu ambao leo watapewa daraja takatifu hili la upadre. Tuwaombee ili watakapopata majukumu ambayo Mwenyezi Mungu atapenda kuwapa, wafanye kazi vizuri, wafanye kazi kwa uadilifu, watakatifuze watu, wawapeleke watu kwa Mwenyezi Mungu. Daima tunapoanza ibada ya namna hii, huwa napenda kuwaambia waumini tutumie nafasi hii kweli kusali, kuomba. Tusije tukawa tunashangaa shangaa, tunakufurahia tunayoyaona, lakini kumbe ndani ya mioyo yetu hakuna kitu. Vivyo hivyo ambao leo watapewa upadre, unaitumia fursa hii, na hii fursa ni ya pekee kwenu kusali kweli. Na hata utakapokuwa unaulizwa unataka useme unataka kweli, uitoke moyoni. Lakini na wewe kama utakuwepo hapa tu kuangalia ni nani amepiga vigeregere, ni nani amepiga makofi, utatoka hivyo hivyo. Sisi tunawaombea, tunasali na nyie msali, ili sala zetu kweli zisikilizwe na Mwenyezi Mungu, na Mungu Baba mwenye huruma aweze kutakatifuza malimwengu haya ambayo na sisi kwa namna yetu tunapenda yatakatifuze kama Kristo Bwana wetu yeye mwenyewe alivyoweza kutukomboa kwa kifo na ufufuko wake. Tujute basi dhambi zetu, tujiweke tayari kuadhimisha mafumbo matakatifu.